Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu waumini wapenzi, wanadarasa wenzangu, leo naleta mada inasema iangalie hesabu yako siku ya Kiyama. Iangalie hesabu yako siku ya Kiyama. Nimeleta mada hii kama ukumbusho kwa sababu wengi sana tumejisahau. Tumejisahau sana. Tunaangalia mambo ambayo ni ya kidunia zaidi, tunasahau kuangalia hesabu ya siku ya Kiyama, ambayo hesabu hiyo ni hesabu kila mmoja wetu lazima akutane nayo. Sisi tulioko hai, wale waliokwisha tangulia, lazima hesabu inawakabili, yani inawasubiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo wengi sana tunaangalia mambo ya hapa duniani na hesabu za hapa duniani sana, tunasahau hesabu ya siku ya mwisho. Utaona leo mtu yuko tayari awe na hofu sana na siku ima ya matokeo yake, matokeo ya mtihani, ima awe na hofu ya matokeo ya kura zake, kapiga kura, kapigiwa kura, matokeo yatakuwaje? Mtu atasubiri matokeo hayo kwa hamu kabisa, kwa hofu kubwa, lakini hawezi kuwa na hofu ya hesabu ya siku ya Kiyama. Utaona hata wanadamu wote au kama ni uchaguzi katika nchi, watu watakuwa na hamu sana ya kusikiliza matokeo hayo. Akili zao zote zitaishia kwenye jambo hilo. Watu hawalali, watu macho yatawatoka, masikio, kila kitu, yani akili yake, nani atashinda, nani mshindi, itakuwaje? Lakini watu hawawezi kukumbuka siku ya malipo, hesabu yao kwamba yeye hesabu yake itakuwaje siku ya Kiyama. Ni jambo ambalo Muislamu lazima, muumini lazima usumbue akili yako, fikira zako muda wote juu ya hesabu yako. Leo utaona hata hizi mahakama za kidunia, utaratibu wake utaona namna gani watu wanavyouheshimu, si ndio? Mahakamani utaona watu wanatulia kweli, sawa? Sasa wanapotulia watu mahakamani na vile wewe unapotulia nyumbani kwako, utaki hata watoto wakubugudhi kwenye televisheni yako, unaangalia taarifa habari zile kelele kelele, nyamaza, watu watanyamaza wote. Ujue hivyo hivyo siku ya Kiyama, siku ya hesabu, yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye sisi sote tutanyamaza wote. Afu aulize limani mulku leo, nani mfalme leo, nani leo mfalme? Afu yeye mwenyewe ajijibu lillahi alwahidul qahhar, kwamba Allah ndio mmoja, ndio mmoja, ndio mtenza nguvu, analotaka yeye ndio linakuwa. Kwa hiyo sisi wanadamu wote iko siku tutanyamaza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku mahakimu ni wengi, si ndio? Duniani utaona leo kesi inaendeshwa na majaji 7, kesi imekatiwa rufaa ina majaji 7, lakini kule siku ya Kiyama, siku ya hesabu yako, jaji ni mmoja, yani hakimu ni mmoja tu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona watu mahakama hizi, mtu anahangaika, ana mafaili, magari anabeba mafaili anapeleka mahakamani na kadhalika, lakini siku ya Kiyama hakuna mafaili. Faili unalo wewe, faili ni kitabu chako ambacho utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiba, Soma mwenyewe kitabu chako, nafsi yako itosheke kwamba leo unahesabiwa. Ujue leo ni hesabu yako, nafsi yako itosheke, bimaana utayasoma mwenyewe yote uliyoyafanya. Hakuna mafaili kule kwamba faili zitaletwa, kuna faili namba 1 si namba ngapi haijaja hapa, sijui ingine ilipita ofisi gani, wapi wapi. Hakuna, ni kitabu chako, kitabu ambacho Allah amesema kinazungumza ukweli, hakikosei, kitabu ambacho waandishi wake ni waadilifu, kiraman katibin, waandishi waadilifu, waadilifu wa kweli, wanayajua yote mnayoyafanya, wanawaandikia yote ambayo mnayoyafanya. Kwa ndugu zangu, utaona kabisa utofauti uliopo katika mahakama hizi. Utaona watu wanatafuta ushahidi, si ndio? Leta mashahidi, huyo shahidi hapana, tafuta shahidi mwingine ambaye alikuwepo, ambaye aliona, alikuwa hivi, alikuwa hivi, kesi zinaahirishwa. Lakini siku ya hesabu yako ushahidi ni wewe mwenyewe. Allah amesema al-yawma nakhtimu afwahihim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah anasema katika sura Yasin kwamba siku ya leo tunafunika midomo yao. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, hiyo siku ya hesabu Allah atafunga midomo. Sawa? Akishafunga midomo anasema watukallimuna aydihim, ataisemeza mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na itashuhudia miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale walikuwa wakiyafanya. Yani mkono wako ndio utasema ulifanya nini, mguu wako ndio utasema ulifanya nini. Wakati huo mdomo umefungwa. Sasa leo watu hawahofii siku hiyo, lakini wanahofia siku za hapa duniani, mambo ya hapa duniani ambayo yanapita tu, yanapita. Ukisema leo siku ya uchaguzi, sijui uchaguzi itakuwa nini, hiyo itapita. Au leo Yanga, kesho game Yanga, sijui itakuwaje, kesho tutafungwa. Roho zitawauma sana juu ya mambo hayo. Hayo ni mambo yanapita tu, yanapita tu, yanapita. Kila itabaki story tu, ilikuwa hivi, mwaka fulani ilikuwa hivi, mwaka fulani ilikuwa hivi. Hayo yote yanapita. Lakini yako ambayo yana mwisho, ambayo ni hesabu yako ya mwisho. Muislamu muumini lazima utafakari sana juu ya hiyo siku. Ni siku ambayo sio nyepesi kama unavyodhani. Siku ambayo ushahidi ni wewe mwenyewe, viungo vyako ndio vitashuhudia yale yote uliyofanya. Wewe ambaye unaona una siri kubwa sana unaifanya usiku, wanadamu mchana waioni, basi ujue iko imehifadhiwa nao malaika wamekushaandika, kiraman katibin, waadilifu, hawana njaa, hawapewi rushwa, hawalali, hawachoki, wako kwa ajili ya kazi hiyo tu, ni waadilifu hao. Allah mwenyewe kawasifia. Kwa hiyo lazima uhofie hesabu yako. Yaani kila wakati mwanadamu fikiria hesabu yako. Kumekucha asubuhi, jiulize, je, nilichokifanya leo juu ya hesabu yangu kuna kitu nimeongeza au nimechafua hesabu yangu, au nimeongeza hesabu yangu katika mema, au nimepunguza katika mema. Ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu watapunguziwa, watu watasimamishwa, wakifuhum wa innahum mas'ulun, wasimamisheni. Allah atawatuma malaika. Yani watu, kuna watu ambao kuna makosa ambayo tunayafanya, yani unaweza ukamtukana mtu bila yeye kuwepo, si ndio? Mfano tu, kwa mfano kama sisi unaendesha gari, unaweza kukutana na mtu akapishana na akakosea sheria za barabarani kidogo tu, kama mwanadamu anaweza kukosea, alafu yeye mmeshapishana ameenda, mjinga sana, pumbavu sana huyu, hana akili sana huyu. Wengine wanatokana na matusi ya nguoni. Sisi tunaendesha gari unakutana na mambo mengi. Sasa yale matusi uliyemtukana hana habari, maskini. Yeye alikosea kama mwanadamu, ameshaondoka, wewe unabaki unamtukana. Hayo matusi hayo siku ya Kiyama Allah atawaambia malaika wakifuhum, wasimamisheni hao, innahum mas'ulun, hakika wao wanakuulizwa. Ina maana wale watu uliowatukana ndio watasema sasa huyu alinitukana mimi, lakini wakati huo unamtukana hapa duniani yeye hakujua, lakini siku ya Kiyama huyo huyo atajua na atakukaba, atazuia, umeshahukumiwa, hukumu imeshapita kwamba unakwenda peponi.
Umeshajidai kwamba mimi nakwenda peponi, kabla hujafika katika mlango wa pepo, Allah anawatuma malaika wasimamisheni huyo anayakuulizwa na wale aliowatukana. Ndio mtu ataanza kusema mimi alinitukana hivi, alinitukana hivi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unachukuliwa yale mazuri yako anapewa yeye, mabaya yake unapewa wewe. Kwa hiyo unapunguziwa kidogo kidogo kidogo, huyu ulimpiga, huyu ulimdhulumu, huyu ulifanyaje, unapunguziwa kidogo kidogo, unakuta mema yako yote yamekwisha, halafu unakwenda motoni. Allah tunusuru sana na safari, semeni amina. Hesabu yako ni kitu muhimu kabisa. Wengi tunawasema hawapo, tunawatukana, tunafanyaje, lakini wewe tukana utakavyotukana, sema utakavyosema, mwenzako hayupo, mseme utakavyomsema. Ndio mada ambazo nakumbuka mwenyekiti alituletea sana hapa, mada za kusengenya, ghiba na kadhalika, si ndio? Alitufundisha mambo mengi sana mwanzoni, lakini tusipoyazingatia hayo, ibada zetu, kufunga kwetu, siku ya Kiyama tutasimamishwa. Hutoingia peponi wewe na amali zako. Sawa, itaonekana umefanya mazuri, lakini kumbe kuna watu unatakiwa uwalipe. Kwa hiyo hesabu ya siku ya Kiyama ni hesabu ambayo we mwenyewe ukifanya juhudi itakuwa nyepesi. Sawa? Hey, yunabba linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara. Allah amesema ndani ya Qur'an kwamba mwanadamu ataambiwa yote aliyoyafanya. Yote yote. Yunabba linsanu, mwanadamu ataambiwa yote aliyoyafanya, ulilofanya kwa wazi, ulilofanya kwa siri, yote yamerekodiwa, kwa sababu wanaoratibu hayo unayoyafanya umeambatanishiwa kwenye mwili wako. Unao, ukienda chooni unao, ukienda ndani unao, ukizima taa unao, ukienda kwenye majaruba unao, ukienda kwenye miti unao, ukienda msituni unao, popote utakapoenda kujificha unao. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, mwanadamu ataambiwa yote aliyofanya na aliyomalizia, ulianza nayo na uliyamalizia yote katika umri wako. Ndio maana Mtume sallallahu anasema kwamba lan tazulu qadama abdi yawm alqiyama hatta yus'alu an arba'i, hazitatulia nyayo za mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe kunako mambo manne. Wa ani umrihi fima afina, kunako umri wake namna gani ameumaliza. Umri wako wote lazima utaulizwa namna gani uliumaliza umri wako. Kwa hiyo watu hawahofii hesabu hiyo. Unakuta watu wanahofia mambo ya kidunia hapa sana. Akiwa na hukumu tu ya mahakamani kwamba kesho ndio hukumu, ana hofu kweli kweli. Hukumu ambazo hazina uadilifu. Mahakimu ndio hao, majaji ndio hao, ni wanadamu kama wewe, wana tamaa, wana hamu na maisha ya dunia, wananunuliwa. Unakuwa na hofu kweli kweli, ambaye hata ukifungwa gerezani wenye pesa wanakuja tu wanakutoa. Ukiwa na hela zinakuja zinakutoa tu. Duniani vifungo vya dunia viko hivyo. Lakini mtu anaacha kuhofia hesabu ambayo akija kuhukumiwa yeye ndani ya katika jahannam hawezi kutoka, na anakwenda kuishi milele. Hahofii hiyo hukumu, hahofii hesabu hiyo, anahofia hesabu za kimahakama za kidunia, anakuwa na hofu. Muislamu hana muda wa kutengeneza mahesabu yake. Inna ilaina iyabahum, anasema kwangu ndio watakuja tu wote, lazima waje wote wote. Mungu anasema kwangu watakuja. Thumma inna alaina, kisha kwangu hisabahum, kuna hesabu yao. Yani hesabu yetu yote iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye umejisahau mwanadamu, hasa Muislamu, umejisahau kabisa na dunia hii, dunia yenyewe inakwenda inapita, umejisahau na unaona kana kwamba yale unayoyafanya pengine watu hawayajui, kwamba unadhani na Allah hayajui, unadhani na Allah amelala amesinzia, Allah anaona. Leo utaona katika hali ya kawaida mambo ya kidunia tu, sayansi na teknolojia, si ndio? Kuna mtu mmoja ametoa makala moja, alitoa makala moja katika mtandao na akahusia sana isambazwe. Anasema siku moja alikuwa anaendesha gari yake. Wakati anaendesha gari akakosea katika alama za barabarani, katika sheria za barabarani, akawa taa zimewaka, yeye akapita tu. Ila anaenda akatumiwa message kwamba anatakiwa alipe faini, amekosea, amevunja sheria ya barabara.
Yule bwana akajibu kwa message kwamba mimi wapi, mimi sijakosea, mimi nimepita vizuri tu. Wakamwambia subiri kidogo, kama sekunde kadhaa, wakamtumia video yote. Akafungua akajiona namna gani alipopita na gari yake, kweli alivyokosea. Akasikitika, akapaki gari pembeni. Yule bwana alituma ile fine, ilikuwa $70, na baadaye alilia sana. Sasa wakati analia, ukamuuliza kwa nini unalia? Anasema mimi kinachoniliza, kama mwanadamu ameweza kujua habari zangu, ameweza kuona makosa yangu yote niliyoyafanya, je, Allah aliyemuumba mwanadamu ambaye amesema atakuja kutuonyesha mambo yetu yote tuliyafanya? Alilia sana yule bwana. Sasa hii ni fundisho kwamba yale ambayo unaona wewe kwa Mungu hayawezekani, umejidanganya bure. Tena hiyo mitambo hiyo Dar es Salaam wameleta, nisikia mkuu wa polisi akieleza, ilikuwa mwezi uliopita tu kama kwamba ukifanya kosa linakuwa recorded na unatakiwa utoe fine. Kama hayo mambo yanawezekana kwa wanadamu, Allah anashindaje? Kwa hiyo kile ulichokifanya wewe usione akiwezekana. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kipo, kimerekodiwa, na waliorekodi ni wale ambao ndio waadilifu na hawana tamaa, hawana njaa, hawachoki. Wapo kwa ajili ya kuandika hayo unayoyafanya mwanzo wa maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumia pumzi yako vizuri. Tumia pumzi yako vizuri. Yaani pumzi yako kila unachokifikiria wewe moyoni mwako kinarekodiwa. Ndio maana ni tofauti na mahakama hizi za kidunia. Mahakama za kidunia wanataka ushahidi, ulete ushahidi, watu waje waseme, si ndio? Lakini mahakama ya Allah, kila pumzi yako unalokuwa unalifanya unafikiria liko recorded. Ndio maana mtaambiwa iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako, nafsi yako itosheke. Soma mwenyewe. Mtu atasoma atashangaa, hata hichi kidogo utaona wale waovu, mali hadha alkitaba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asa. Wale wajinga wajinga ambao walipoteza muda, wahuni ambao wanacheza wanapoteza muda hapa duniani, vibaka, wezi, nini nini, watu wanaiba, watu wanaishi maisha ya dhuluma. Hata sisi Waislamu watu wako hivyo. Kuna wengine wamefunga, wezi wezi, ukikutana na kitu umepitia, wengine wanafuturu vitu vya wizi, unaiba, unakwenda kufuturu. Wako wa hivyo pia Waislamu wanasema wamefunga, Hao ni wale ambao watajuta kabisa. Hiki kitabu gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, akikuacha kikubwa wala kidogo sana, ila kimekusanya kila kitu. Yani mtu utasoma kitabu utashangaa hata lile dogo liliona dogo. Kina mama nyinyi wa Kiislamu, wakati mwingine mmekusharundika madhambi bila nyinyi kujua. Visenti senti vyetu mnabakiza sana, mnaficha, alafu mnadanganya danganya hivi na hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, umekusanya, umetunza, umepeleka kwenye kikundi, umefanya hivi, umefanya mambo yako kimya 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 kimya, kumbe yote yako recorded. Inna lillahi, yote yamerekodiwa. Hata ukichukua shilingi 100 bila idhini ya mwenye nayo, yote yamerekodiwa. Sasa utakuta wako akina mama wa hivyo, anachukua, anatunza, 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 anatuma kwao, unakuta nyumba imeshaisha kwao. Alafu ukisikia utafurahi eh? Hivyo hivyo, si ndio? Kwa sababu ni ukweli eh? Lakini utaona wewe pengine hujajenga, afu unaona nyumbani mkeo ukishamaliza nyumba, lakini ni hela ambayo alikuwa anakuibia wewe, anakudanganya, anakudanganya. Hesabu hiyo ipo, na hivyo mnavyofanya ni vya maisha ya dunia tu. Kumbe ungeweza kumshirikisha mmeo vizuri, mkapanga mipango vizuri. Hakuna mwanamume anakataa kusaidia ukweni, atakuwa na wenda wazimu kichwani, atakuwa hakupendi. Mwanaume ambaye anakupenda atataje kusaidia mambo ya ukweni? Kwa hiyo unakuta ni nyinyi wenyewe wakati mwingine tabia zenu. Sasa mimi najua unaniibia, nitakusaidiaje tena? Naona hata nisipokusaidia utaniibia tu. Hesabu yenu imekusanywa, nyinyi ambao mnakusanya tudogo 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 tudogo, inakuwa ni mlima. Ndio Mama Aisha akatutahadharisha sana kwamba ukauona mlima huo umekusanywa na mchanga mdogo mdogo, ndio ukawa mlima. Kwa hiyo madhambi, tahadharisha na madhambi madogo madogo. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutahadhari na madhambi madogo madogo, kesho yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie hesabu sana ya kesho. Kila mmoja ajihesabie hesabu ya kesho.
Ili tupunguze mizigo. Bila kuipunguza mizigo ni kutubu tu. Solution ni kutubu na kumlilia Allah akusamee. Sawa. Lakini wale sasa uliwakosea wale unaotukana hawapo, wale ndio mtihani mkubwa. Ndio maana katika madhambi ambayo mwenyekiti alitufundisha hapa, tujiepushe sana na madhambi hayo, kuwasema watu hawapo, kuwatukana watu hawapo. Mjinga sana huyo, mpumbavu sana huyo. Kuna wengine mnaweza kuwa katika vikao vya suluhu, umekaa vikao vya suluhu, mmemaliza vizuri, mpeana mikono, alafu ukitoka hapo, wakati mwingine hata ni msikitini, ukitoka hapo unasema mimi nilikuwa nawaona tu. Yaani mimi mjinga huyo, mimi naweza kumsamea. Kumbe kina wanasema mjinga huyo wanarekodi. Mpumbavu sana wanarekodi. Hivi na hivi wanarekodi, malaika ndio kazi zao. Kwa hiyo utakwenda kukabwa ibada zako zote umefanya bure. Miaka 60, miaka 70 umekaa duniani, unafunga kama hivi, unasali sana, alafu unakwenda kwenye siku ambayo kana miqdaru 50,000 sana. Kadari yake Allah amesema ni sawa miaka 50,000 siku hiyo ya kiyama, miaka 50,000. Yaani wewe umesimama miaka 50,000. Piga tu hesabu. Allah ndiye amesema, na Allah akisema miaka tofauti na mwaka wako wa miezi 12. Kadari yake ni miaka 50,000 hiyo siku hiyo wewe umesimama tu. Kwa hiyo ni siku ambayo siku yenyewe ni adhabu kabla hujahukumiwa. Kwa hiyo wewe ambao umemaliza na hesabu mbaya, siku yenyewe hiyo tu utateseka sana, miaka 50,000 unateseka. Lakini kwa wale ambao mmesimama sawa sawa, yani kisimamo cha siku ya hicho cha miaka 50,000 watakifaulu wale ambao wamesimama pia kwa dhati kwa ajili ya kumwabudu Allah. Yani umesimama katika sala zako kwa wakati, sala zote umesali kwa wakati, umesali suna zote kwa wakati, na umesimama lila kwamba hapa nasimama naongea na Allah subhanahu wa ta'ala, mengi nimemkosea. Yani unatubu, unalia kwake, unasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wamesimama kwa dhati, sala zao tano zimekamilika kwa wakati wake, kwa khushu'i, kwa utaratibu wote ambao Allah katuwekea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au siku ya kiyama hiyo siku hiyo ya miaka 50,000, wao kisimamo chao hicho kisimamo chao kitakuwa chepesi na hesabu yao itakuwa yasira. Allah amesema kitaba yasira, wala ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, mahesabu yao itakuwa nyepesi. Kitaba yasira, kitabu chake kitakuwa chepesi, bi maana yaliyomo yatakuwa ni mema, ni mazuri tu ambayo waliyofanya. Lakini wale ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto au kwa mgongo wa nyuma watakuwa wamefeli. Kwa hiyo Islam, Allah anasema inna kitabu lifujari lafi sijin, si ndio? Hey. Sasa utaona namna gani Allah ameelezea vitabu hivi, vitabu hivi, vitabu hivi. Sasa watu wengine anasoma tu hivi anaacha, wala roho haimuumi juu ya maneno hayo, amekalili amehifadhi basi. Kumbe haya maneno ni kwa ajili yake yeye. Huyu huyu anasoma anayaacha, mzinifu, ni mlevi, ni msemaji, ni mgomvi, wala abadiliki, lakini anayasoma kila siku maneno haya. Kwa hiyo bila kufanya tahadhari na kujiandaa na kutubu na kumtaka kumwomba Allah tusamee, wallahi lazima tutamaliza na ibada zetu hizi, lakini makosa makubwa sana ambayo yatakwenda kutuangamiza ni yale ya kuwatukana watu hawapo. Ya wewe na Mungu ni rahisi, ya wewe na Allah hayo ni rahisi sana. Hayo Allah ukishatubu tu ukajutia na usirudie, Allah anakufutia muda huo huo. Lakini kuna wale tumewatukana sasa hawapo na hawajui kama uliwatukana. Rekodi yao ipo, malaika wamekuandikia, utakwenda kukabwa siku ya kiyama, watakunyang'anya sala zako, watakunyang'anya saumu zako, hija zako, sadaka zako, sijui ulitembelea wagonjwa, sijui ulifuturisha watu, sijui ulifanyaje, wanakwenda kukunyang'anya, unabaki mweupe, mazuri hayo yote wanapewa wao, mabaya yao unapewa wewe, alafu unakwenda kuwajibika katika jahannam. Allah tunusuru sana na hayo tuseme amina. Naona muda umetosha. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hayo. Tuseme amina. Allah atuingizie katika nyoyo na yawe katika matendo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jazakallah.